Ee Mungu, wewe waliandaa fumbo takatifu sana kwa mng'ao wa nuru halisi, tunakuomba utujalie tufurahie kikamilifu pia mbinguni furaha zake yeye ambaye mafumbo yake ya mwanga tumeyajua hapa duniani, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
La kitabu cha nabii Isaya. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Neno la Bwana.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akaenda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye ameposwa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Pande zote wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala pamoja na huyo malaika. Wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Neno la Bwana. Sinodi Musoma, imani na matendo. Basi kama nilivyowaambia mwanzo wa misa, leo ni siku ya furaha duniani kote. Tunaadhimisha sherehe ya Krismasi, sherehe ya Noeli, sherehe ya kuzaliwa mtoto Yesu kwa ajili yetu. Tumshangilie mtoto Yesu aliyezaliwa kwa ajili yetu. Mtoto huyu Yesu aliyezaliwa amekuja kututoa katika giza la dhambi, kutuweka katika mwanga wa utukufu wake. Tumuombe Mungu atujalie neema na baraka zake tuweze kuadhimisha vizuri mafumbo haya matakatifu. Wapendwa katika Kristo, katika Injili niliyomaliza kuisoma hivi punde, malaika anawaambia wachungaji, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Huwa ni siku yake ile ya kuzaliwa. Katika mazingira yetu ya kawaida, siku hii ya kuzaliwa hupambwa kwa sherehe ya kumshukuru Mungu kufuatia zawadi hii ya uhai. Maandiko matakatifu hutufunulia kufahamu kwamba Mungu ndiye asili ya uhai wetu, ya Mungu kwetu, na neema hiyo hutufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Ndivyo tulivyosikia katika somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 aya ya 12. Hivyo ndugu zangu, Kuzaliwa kwake Kristo kunatuletea furaha, kwani kwa njia yake sisi tumejaliwa neema ya Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tofauti na watoto wengine wanaozaliwa wakifungamanishwa na familia na ukoo na kabila na taifa fulani tu, Kristo amezaliwa si kwa ajili ya taifa fulani tu au ya kabila fulani au ya ukoo fulani, bali amezaliwa kwa ajili yetu sisi sote. Amezaliwa kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Ndio maana amekuja kututoa katika giza la dhambi, kutuweka katika mwanga wa utukufu wa Mungu. Na ndio maana somo la kwanza tulilolisikia, Nabii Isaya anatangaza akisema, maana mtoto amezaliwa kwa ajili yenu, tumepewa mtoto wa kiume, amezaliwa kati yetu mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Yule ambaye ni amani ya kweli kwa dunia nzima. Na hivyo ndio maana malaika wanatangaza kwa kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Leo ni usiku wa furaha, ni usiku wa amani, ni usiku wa kuimba haleluya, tukimwimbia Bwana wimbo mpya. Wote kwa pamoja, haleluya, haleluya, haleluya. Thamani ya maisha, kwani Kristo kwa kuzaliwa kati yetu ametuthibitishia kwamba uhai na mwili wa mwanadamu ni wa thamani kubwa, kwani hata yeye pia ametwaa mwili huo. Mwisho tumuombe Kristo awe mlinzi wa watoto wetu daima. Na kwa kumalizia, nachukua nafasi hii kuwatakia nyote Krismasi njema na baraka tele za usiku huu mtakatifu ziwafikie na kukaa nanyi daima, na Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie tena mtoto Yesu aliyezaliwa.
Kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama